Jux kusema kwamba kumwalika nanili Harmonize na Alikiba, Alikiba si amejibu bwana.
Kasema naye.
Mwijaku ambavyo acheleweshi vitu kajibu.
Ehe.
Kajibu nakwambia.
Anasemaje?
Alikiba amesema kwamba sifanani nao sura, siendani na mambo yao wanayoyafanya.
Ehe.
Sijui kama unanielewa. Wala hatuwasiliani, hatuna ushikaji wowote, hatubol pamoja.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yani sasa ananialikaje?
Si wanangu.
Sio wanangu mimi.
Simple.
Inakuwaje? Rahisi tu, easy.
Tuna connect, yani tumeconnect, yani majibu yetu ni yale yale.
Mchezo ni mwepesi.
Kwamba bwana wewe sio mwana yetu, huwezi kuroll na sisi. Huwezi kuja kwenye shughuli eti.
Na Alikiba alipomaliza King akasema kwamba hata kwenye harusi yangu mimi mwenyewe sikumwalika Jux
Kualika. Of course. Mimi nilienda pale kwenye harusi ya Kiba.
wala watu wake, mimi sikualika wote.
Nilienda mimi pale, ilikuwa Ramada.
Ramada, bonge moja la harusi. Unakumbuka siku ile ulivaa koti lako fulani hivi la JM.
Nilienda. Nilienda vizuri. Marehemu alikuwepo, marehemu mzee wake, Mungu amlaze mahali pema. Tulikuwepo naye pale.
Rest in peace, yes.
Alicheza cheza ngoma kidogo za kwao. Palikuwa pana furaha, hawakuwepo.
Palikuwa na vibe.
Alafu pia haikuwa issue wala haikuwa kesi mbona. Kwa nini sasa iwe kesi? Alafu watu wanapenda kufanya mambo yawe makubwa.
Watu wanapenda kweli kufanya mambo ya makubwa ndugu yangu.
Hebu mwache King bwana tulie.
Mwacheni Alikiba. Mwacheni Alikiba jamani, ubuyu imetoka, hajasikiliza ubuyu.
Hey, vipi? Vipi wanaacha kusikiza ngoma?
Sikilizeni nyimbo mpya zimetoka.
Oa, mwacheni mwanangu mwenyewe.
Mnamsumbua.
Mwache mwanangu mwenyewe, familia yangu. Hii kwani lazima?
Alikiba King. Shughuli zenu nendeni wenyewe.
Alafu si wenyewe huko sisi watoto wa Kariakoo, Tabata, sisi tunakula sana hiyo mipilao, mibiriani, sijui michele minini.
Tabata. Pilau si nini? Ni misosi gani sisi tutakula?
Kawaida shughuli si kwetu kila kukicha. Yaani nini?
Mimi nimwambia Alikiba mwache.
Nini? Ayu, nini bwana?
King.
Eh? Mwacheni king atulie. Leave the king alone. Hey,
Shughuli mlialiki kwani isipokuwepo mimi haifanyiki?
mfalme akisinzia watu wanajisahau.
Anashangaa.
Hey.
Wanajisahau, wanajisahau.
Mfalme jamani, mwacheni mfalme atulie.
Fanyeni mambo yenu, yani afu mimi
Mfalme hawezi, lakini maisha ya kweli huwezi, sio yani mfalme hawezi kuishi maisha yale.
nilishangaa sasa kwa nini afu si Mwijaku alimuuliza kwa nini?
Atoke hapa ende Nigeria kwa sababu hawezi. Alafu yule mtu mzima, unajua yule mtu mzima yule.
Mtu mzima yule.
Yale mambo ya vijana.
Mambo ya vijana.
Ana 17 na under 20 tofauti.
Tofauti kabisa. Sema tunaongea yote ila tunasahau kwamba Alikiba pia sio mtu wa kwenda kwenye shughuli za watu.
Sio mtokaji, sio mtu wa mguu wa kutoka.
Alikiba.
Si mtu yule mtu mzima.
Alikiba mpaka upishane naye sehemu yule.
Yule mtu mzima. Unaona Alikiba wenzake kina nani?
Ujue kweli.
Wenzake kina Arakeli, kina Imani wa Kenya. Yaani ndio watu wanaolingana. Lini ulisikia hizo propaganda za watu kama hao? Yaani umesikia sijui katoka kaenda hivi, sijui fashion gani kaonyesha, sijui kavaa hivi.
Kiss.
Yule Imani wa Kenya ulimsikia wapi? Umenielewa? Kwa hiyo mtu anaenda jinsi na generation yake ilivyokuwa. Alikiba hawezi. Japokuwa mpaka sasa hivi anafanya ni kutokana na uwezo wake wa ku maintain game.
Namna ambavyo amejitengeneza.
Lakini sio yeye kuendelea kuishi kama game inavyotaka. Yeye hawezi kuishi maisha yale.
Alikiba namna ambavyo amejitengeneza fulani.
Yaani eti na yeye awepo kwenye private jet, kuna yale makubwa makubwa jinga yale. Inaonekana wewe kubwa jinga na wewe kwenye private jet na public champagne na nini na nini.
Kama fanya kama ni close tu. Sometimes bwana mfalme unalegeza na wewe kidogo na usikaze sana.
Hamna mfalme kaza. Mfalme hamna hiyo kaza.
Bwana mfalme unasikaza.
Mfalme kaza. Mfalme hamna hiyo, hamna mbili.
Mfalme bwana unakaza sana bwana mfalme.
Yule mtu mzima.
Kuna muda bwana mfalme hata kidogo champagne kwenye sema tunaendaga kwenye yachi, umesahau tulienda kwenye birthday yake Goodyear tuka celebrate kwenye yachi na nini.
Sasa hizo sasa ngoja nikwambie, sio kwamba mfalme afanyi, anafanya ila haonyeshi. Anafanya kwa ajili yake, umeelewa?
Aonyeshi, yes. Sasa kuna muda inabidi kidogo anashtua, anaambia nyinyi angalieni.
Sasa ndio maana akasema mimi siishi kama wao.
Usikaze sana bwana mfalme. Usikaze sana. Mfalme.
Hivyo hivyo, hivyo hivyo mwanangu.
Usikaze sana bwana.
Mimi hapo Kaza baba.
Hizo nondo hizo Mfalme legeza kidogo.
Kaza baba kama umri wako ukiwa mtu mzima.
Hata private jet moja tu mfalme.
Sasa private jet anafanya private kama ulivyosema private kwamba unaifanyia private, sio kwamba afanye unafikiria King ana.
Pa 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 mfalme.
Lini umekutana na King airport? Lini umekutana na King kwenye ndege zenu za 20,000?
Usikaze sana. Hamna Alikiba pande pande ndege za kawaida.
Sasa ana catch flight lakini ni private.
Sisi tuna catch flight, tunaweza tukaona namna ambavyo tunapishana nao za bei za kawaida kawaida.
Sisi tuna catch flight zetu zile za swala, zile flight zetu si za swala, kawaida affordable kabisa.
Alikiba
Wangetupa na hela tungewaambia flight zao, lakini hawajatupa hela
tutakutana naye kwenye ndege za kimataifa.
za kimataifa. One day one time.
One day.
Sema wewe una begi lako ulisahau kule na wewe.
Hizi ndege za hapa Bongo hizi tunapanda. Ni sawa ndege yangu Uturuki talifanya.
Bana, nachukua nafasi hii kumtangaza bondia wa hapa msituni Chancel Mubemba ambaye siku ya kesho ataingia dimbani kupambana dhidi ya Chuga.
Shia shia. Yeah.
Kwa hivyo kupitia hapa hapa TV yetu pendwa tutakuletea
Shia. Shia. Shia shia. Africa now.
pambano hili live.
Shia shia.
Chancel Mbemba, kuelekea pambano hilo una yapi ya kusema kuelekea kwa Chuga?
Yeah. Yeah, mtu atapigwa, atapigwa.
Atapigwa tena.
Usicheke cheke kidogo. Haya, hapo Chancel Mbemba, ngumi unaenda kumpiga sasa hivi inaitwaje?
Ngumi jiwe. Ngumi jiwe. Hii inaitwa skonkwinyo.
Skonkwinyo.
Pa pa pa.
Chuga umekufa.
Bwana, noma sana, noma sana, noma sana.
Noma sana. This is how we do hapa msituni.
Yeah,
It's all about having fun na kuishi.
bro.
Karibu sana. Kama unashindwa kufika, fika kupitia video zetu. Bye.